Para Mkamba holiday. Muhindi, pea Mkamba holiday, pea Mjaluo holiday, pea Mluya holiday, pea Mkisii holiday. Wachana na Mkikuyu, wachana nayo kabisa. Wachana nayo Muhindi utaumia. Wachana na Mkikuyu. Wachana nayo. Pea hizo kabila zenye nimesema, pea holiday. Pea holiday na uongeze mshahara. Muhindi uongeze mshahara 745 hakuna kitu tunanunua kwa supermarket. Hakuna. Wachana msafara kabisa. Wachana msafara kabisa. Ukitaka kampuni yako iendelee, wachana msafara kabisa. Mkikuyu atafanya na wewe wiki mbili, after 2 weeks ataenda jenga ghorofa. Mimi nakwambia ukweli. Nakwambia ukweli mbele ya Mungu, Muhindi. Wachana na Mkikuyu kabisa. Hao watu ndio wenye Nairobi na ndio wenye Kenya, utaumia. Wacha wafanye biashara yao Gikomba, wafanye Muthurwa, wafanye kila mahali. Wachana na Mkikuyu kabisa. Juu hata hizi ghorofa zote ni zao. Wachana na Mkikuyu, utaumia. Wewe fanya na Mkamba, fanya na Mjaluo, fanya na Mluya na Mkisii. Fanya nayo. Na Waganda wale wamejaa hapa Kenya, fanya nayo. Na uongeze mshahara, wacha kuumiza watu. Na wapate time ya kukaa na mabibi zao. Wapate time ya kukaa na mabibi zao, wanazaa kama wako. 745 inanunua nini kwa supermarket? Ongeza hao watu pesa 1500 kwa siku. 745 inanunua nini kwa supermarket? Inanunua unga ama inanunua nini? Ndio kwa maana mimi nilikataa hizi kazi ya kuajiriwa. Inanunua nini? Muhindi wewe, wacha kupima watu. Umetoka India umekuja kupima watu hapa chini. President William Samoei Ruto, the President of Republic of Kenya, ongea na Wahindi wote waongeze mshahara na wapeane off. Wahindi wapeane off, hao watu hizi kabila waende nyumbani kidogo. Wachana Mkikuyu auze nyanya na kila kitu. Wao watu ni bilionea. Sicheze na Mkikuyu, utaumia Muhindi. Kampuni yako itafilisika, utarudi India kama huna pesa. Sikudanganyi.